Pasipoti unayo?
Ya kwenda South Africa. Yule ndugu yangu ndamalizana naye hapa hapa, Ronwen Williams, ndamalizana naye hapa hapa, alafu tamwacha aende kule. Bwana mdogo kaonesha udogo wake, mkubwa kaonyesha ukubwa wake.
Mdogo yupi na mkubwa yupi hapo?
Inaeleweka, Masandawana ni wakubwa sana. Umeona wanacheza tactical football. Umeona mchezo wa leo walikuja kama kufanya mazoezi. Ndio maana walikuwa wanagusa tu mpira, wanacheza mpira ambao ni wa polepole, kupunguza mashambulizi ili kusudi Yanga waingie kwenye mtego. Sema Master Gamondi naweza nikampa hongera sana. Nampa kongole sana kwenye mechi ya leo. Aliwaambia msije mkaenda. Leo Mamelodi Sundowns ule mfumo wake unaoelewa walikuwa wanacheza ni mabeki wawili, namba 4 na namba 9, Mosa Lebusa na Mutobi Mvala. Alafu Ronwen Williams anaenda anasogea. Hakuwa kipa. Leo alikuwa beki Ronwen Williams. Ndio maana unaona kabisa kuna muda Gamondi anambia rudi msije mkaenda. Mpaka akifika mstari wa kati Gamondi anawaruhusu waende. Kwa walikuwa kwanza wanacheza ule mpira wa kupoza mashambulizi, wapime uhatari kwamba je, ni mchezaji gani kwa Yanga ambaye ni hatari? Ndio maana unaona wamecheza mpira wa kawaida sana. Kuna muda wakasema hebu ngoja tujaribu kuwa force. Twende tukawa force tuone wanaweza kufungika. Ndio maana unaona kuna muda walikuwa wakigusa wakigusa wanaenda. Wameweza kumzuia Allende asiweze kuchezesha timu. Maana Allende kwenye Mamelodi Sundowns ndio uti wa mgongo. Yeye ndio anaamua Mamelodi Sundowns icheze vipi. Lakini mimi kwa upande wangu, unajua wao hawaaminiki sana kwenye mambo ya fitna nje ya uwanja. Wao wanaamini football uwanjani. Ngoja tuache maajabu ya mpira, pengine yanaweza katokea. Ndio maana unaona hata wana Yanga kilivyotajwa tu kikosi kukosekana kwa Pacome, unaona kabisa ni pengo. Kwa kwasi yao mimi siwezi kuongelea kwa sababu hawajaweza kuruhusu goli lolote. Changamoto labda pengine angekuwepo Pacome Zouzoua, Yanga wangeweza kusukuma mashambulizi mengi zaidi, kwa sababu unaona wameenda mara nyingi, wamepiga mara nyingi, lakini Ronwen Williams amekataa, siwezi kufungwa na watoto.
Jana timu yako ilicheza hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na kwa bahati sio nzuri mliweza kupoteza mchezo. Leo wananchi wao wametoa sare. Una lipi hapo la kuzungumza? Unawapa hongera wananchi na unaziona nafasi za timu za Tanzania kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano?
Kwenye mchezo wa marudiano pengine kwa Yanga kuna asilimia kama 20, kwa sababu unajua Waarabu wana fitna sana nje ya uwanja. Kitu kidogo nje ya uwanja kinaweza kikakutoa, lakini kwenye mpira tuache asilimia 15 za maajabu. Mimi mwenyewe kilichotokea hapa Benjamin Mkapa sikuamini kabisa. Mimi nilikuja na kuamini kwamba Yanga atafungwa magoli kuanzia mawili, na kama atafungwa pia Yanga atakuwa amejitahidi. Hata kama Yanga angefungwa 4 hapa kwa quality ya nani Mamelodi Sundowns, Yanga bado angekuwa pia amejitahidi. Lakini unaona kabisa Yanga lazima tuwape maua yao kwamba Yanga ni timu ambayo kidogo imekuwa imeacha utoto, ni timu ambayo imekuwa.
Timu ipi sasa ina utoto?
Yanga ilikuwa ina utoto, sasa hivi kidogo imekuwa, kwa sababu miaka 26 kuingia makundi imekuwa shida, lakini ametuonyesha kwamba naweza nikaingia makundi nikafanya maajabu mengine makubwa. Kwa hiyo amekuwa sasa hivi kidogo tunaweza tukamweka kwenye level kidogo kidogo akafanana fanana na Simba. Kwa hiyo Yanga ameingia robo finali kwa mara ya kwanza, ameenda kucheza na Mamelodi Sundowns na amepata draw. Nampa hongera sana. Yaani kwa hichi alichokifanya Yanga leo, anatakiwa wakate hata keki. Maana hawa jambo dogo wanakata keki. Lakini kwa Yanga miaka 26 kuto kuingia makundi, wanatakiwa walipe pole taifa.
Wakati tunafika hapo niliambia kuna mtu unamkabidhi hati.
Nilikuja na hati hapa. Si unaona ameloa mzee wa mashuka leo.
Hebu nione.
Mimi nilimwahidi. Sawa, nilimwahidi kiwanja. Nilimwambia kwa Mamelodi Sundowns.
Kiwanja.
Yaani nilimtajia kikosi chote cha Mamelodi Sundowns, nikamwambia kama Yanga ataweza
Bwana, hebu nisomee haya maandishi ambayo umeandika kwa mkono wako.
Tuanze kwanza na hii hati ya kiwanja. Hii ni hati original, si unaiona hapa? Huyu ni mimi, hii ni David Mataka aliyoniuzia kiwanja. Kiwanja nilinunua 2021. Nilikinunua kwa nililipa kwa awamu mbili. Thamani ya kiwanja milioni 3 na laki 3. Nililipa milioni 2 laki 5 mwezi wa 4, mwezi wa 5 baadaye nikamalizia pesa. Kwa hiyo hii ni hati ya kiwanja na hao ndo mashahidi wangu. Baada ya hivyo nikamwambia Mashuka, nitakukabidhi kiwanja ndugu yangu. Ndampa hati leo akalale nayo kusudi kidogo atulize moyo.
Haya ni maneno ambayo umeandika mwenyewe.
Haya ni leo sasa haya.
Hebu nisomee.
Nilivyoenda serikali za mitaa akaniambia, mambo ya kukabidhiana viwanja wewe ndakia mkono wako ndio usike, sisi tutakuwekea muhuri.
Ukaandika nini sasa?
Nikaandika hapa, mimi William Johnson kwa akili yangu timamu, sawa naamua kumpa eneo la kiwanja shabiki wa Yanga mzee wa mashuka endapo Yanga ataibuka ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Eneo la kiwanja liko mtaa wa Kanga Kinyerezi mwisho, ni Dar es Salaam mjini. Nitaka mzee wangu wa mashuka akakae mjini, sio aje da akakae Chanika huko, inaonekana ametoka kijijini arudi kijijini, akae mjini. Hichi kiwanja milioni 3 na laki 3 ni 2021, miaka na muhuri huu hapa.
Na muhuri upo hapo.
Serikali za mitaa akamwambia lete mashahidi wako, mashahidi hawa na muhuri wa serikali za mitaa ngwa leo ilikuwa ni mpe.
Bwana, umekosa kiwanja.